Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi almuntasili awliyai almuntaqimi min a'dai almuqaddas bisifatihi wa asma'i la yahzubuhu anhu mithqala dharratin fi ardihi wala samai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiluha liyawmi liqa'i. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu anbiya'i wa safwatu rusulihi wa umanai mursala an-nar bi ayi dhikri ma lam yanalhu an-najmu fi 'ali madah kullu ma jaa min mu'jizin sahara al-albaba qur'ani tala quwwatun kaminatun akhrajaha mithlama yakhruju tal'u min nawa bashara shirka bimauti ajilin ayyuha shirku dana yawmul wafa fa idha tijanu tahwi wa idha birwa isha'i lidunya ruwa su'dudu ali dhura ma shadahu kaisarun yawman wala kisra bana salla alayhi Allahu rabbuna wa salla wa sallama alayhi Allah amma ba'd. Naam, ndugu zangu, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hisani yake na mapenzi ametujalia leo tukaweza kukutana na kwa ajili ya kuweza kuzungumziana na kuzungumza masala yanayohusiana na dini yetu. Walillahi alhamdu wal minna. Mbele yenu ni Sheikh Nasr Muhammad Saleh maarufu Sahibul Ashjar. Pembezoni mwangu atajitambulisha kwa jina Sheikh mwenyewe, nisimsemee, na baada ya kujitambulisha tutaingia moja kwa moja nini kilichotuweka mbele yetu leo kutaka kuzungumza. Karibu Sheikh.
Asante. Mimi naitwa Muhammad Omar to almaarufu ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Ni mkazi wa Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, kata ya Mtoni Mtongani, naishi Mtongani.
Mashaallah. Basi ndugu zangu katika imani, leo nimependa kuzungumza na kuwaita baadhi ya waandishi wa habari kuzungumza kuhusiana na masala yanayohusu dini yetu na masala yanayoendelea katika jamii ambayo tunaamiliana nayo iliyotuzunguka, na hasa masuala ambayo yanaendelea sasa katika mitandao ya kijamii yanayonasibiana na dini yetu. Leo tutataka kuzungumza kidogo na kubainisha haki kutoka kwa ndugu yetu ambaye ndani yake ni anajinasibisha na tiba za kisharia, lakini tunaona mienendo yake inakhalifu sharia. Na daima wanachuoni wanatuambia man khalafa dalil dhalla sabil, yule atakayekhalifiana na dalili bimaana kitabu na sunna, dhalla sabil, daima atapotea katika sabili, atapotea katika njia, kwa sababu sisi alamalu bima thabata mina sunnati nabawiyya, matendo yetu lazima yawe yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunazungumza leo, nimependa kuzungumza baada ya kumuona ndugu yangu, sahiba yangu ambaye tunafahamiana kwa muda mrefu, ni wanaharakati wa dini pamoja, akizungumza kwa uchungu katika mitandao ya kijamii kubainisha matukio yanayofanywa na huyu bwana anayeitwa Sharifu Firdausi. Tutamtaja kwa jina kutokana na tukio alilofanya katika eneo analoishi ndugu yetu la kufukia vitu nyakati ya usiku. Amefukia vitu katika mbuyu wakati wa usiku, na siku ya pili yake ya tatu yake wakaja kufukua kile kitu na kudai kuwa wametoa uchawi. Hii ni ghushi, hii ni khiana kwa Waislamu, na hili ndo tumependa sana sisi kulizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaysa minna, yule mwenye kufanya ghushi si katika sisi. Uislamu upo mbali kabisa na masuala ya kufanya ghushi, kuwahadaa Waislamu. Mambo ambayo yalikuwa yakifanyika tunajua nyuma huko na waganga wa kienyeji.
Waliokuwa wakifukua mavitu huko na kudai kuwa ni mauchawi na wahakadha alkadhalika. Leo tunaona mtu ambaye anajinasibisha na usharifu, anayejinasibisha na ushehe, anayejinasibisha na udokta, anayejinasibisha na utabibu wa kisharia, bimaana anatibia kwa mfumo wa dua, tunaona anafanya khiana. Ndugu yetu alishuhudilia kwa jicho lake kupata kuona. Sasa sisi leo tutachokisema ni haki, hatusemi kwa ajili ya kutaka kufahamika katika mitandao. Kama kufahamika, walilahi alhamdu, Allah tayari alishatufanya kufahamika, lakini tunazungumza kwa ajili ya dini na kwa ikhlas, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu huyu kama utamkabili kumwambia, waliothubutu kumkabili na kumfikishia ni mtu mwenye maneno machafu mabaya sana. Ikiwa utathubutu kufikisha ukweli katika inbox yake, basi tutawambulia ni maneno yenye kuudhi. Kwa sisi daima hatutoacha kuusema ukweli, kwa sababu ndo hasa muongozo wa Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambieje katika surati Al-Kahf aya 29? Allah anasema qulil haqqu min rabbikum, qulil haqqu min rabbikum, sema haki kutoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, atakayetaka basi hiyo haki aiamini. Waman shaa falyakfur, na atakayekataa na atakayetaka basi aikufuru hiyo haki ambayo wewe umeisema. Kisha Allah akasema inna a'tadna lidhalimina naran ahatu bihim suradiquha. Allah anasema na atakayekataa hiyo haki hiyo, hakika sisi tumewaandalia wenye kudhulumu moto, moto ambao utawazunguka kama vile hema tunavyoona hema linavyowekwa linavyomzunguka mtu aliye ndani yake. Allah ameandaa moto huo kwa watu gani? Madhalimu, wenye kukataa haki. Na kukataa haki ni moja katika sifa ya kibri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu maana ya kibri akasema ni kukataa haki na kudharau watu, kuikataa haki na kudharau watu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bisa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema watapoomba msaada, watapoomba kinywaji, watapohitaji msaada, basi watapewa kinywaji ambacho ndani yake maji ambayo yamechemka barabara yenye kuunguza, yatawababua nyuso zao na vinywa vyao. Hiko ni kinywaji, Allah anasema bisa sharabu, ni kinywaji kibaya sana. Wasaat murtafaqa, na pia kuna matandiko zidi yao yaliyokuwa maovu sana. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi tuiseme haki, na baada ya kubainika haki ikizungumzwa, mtu anatakiwa afanye istirjaa, arejee kwa Allah tabaraka wa taala. Lau kama atathubutu kufanya kiburi juu ya haki, kitachofuata zidi yake Allah anasema inna a'tadna lidhalimina naran ahatu bihim suradiquha, ameuandaa moto, moto ambao wenye kuunguza barabara kwa watu wenye kukataa. Kwa hiyo sisi tupo katika hali ya kubainisha haki, na watu wabainishaji haki hawatoweza kuisha duniani, kwa sababu ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema la tazalu taifatu min ummati ala alhaqi dhahirin, alitoacha kupatikana kundi miongoni mwa ummati wangu ambao kazi yao ni kuidhihirisha haki. Watakuwa kazi yao wakiidhihirisha haki baada ya kuona dhalala, upotevu unaukurubia Uislamu au unawakabili Uislamu Waislamu. La tazalu taifatu min ummati ala alhaqi dhahirin. Kisha Mtume akasema la yadhurru man khadhlahum, hatowadhuru yule mwenye kuwatupa mkono, bimaana akawaacha pasina kuwanusuru, kuungana nao katika kuisimamia haki. Wala man khalafahum, wala yule mwenye kuwakhalifu, yani akawapinga na kwenda kinyume nao, hata yatiya amrullahi tabaraka wa taala, na jambo hilo litaendelea mpaka itapokuja amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tunasema tutaendeleza kuibainisha haki na kuizungumza haki mpaka ila qiyami saa, kitapokuja kiyama. Madhali tupo hai, tuna nguvu, tutasema kuhusiana na haki mpaka pale Allah atapozitoa roho zetu. Hapo tutashindwa, tutakuwa kikomo cha kutoizungumza haki. Na hasa tukizingatia sisi wazungumzaji ni watu ambao tunasibishwa na tibi sharia, na tiba ya kisheria. Sasa tukiacha kuzungumza na kubainisha ukweli, ndani yake ni sawasawa na watu ambao tumepanda katika jahazi moja, kisha ndani ya lile jahazi akapatikana mtu anachukua nyundo na tindo anatoboa chini ya jahazi. Lau kama sisi tutakaa kimya kutomkataza, basi madhara yake ndugu zangu yatatusibu sote. Madhara yake yanapokuja yanatusibu sote, halitochagua wali yule mtu tu. Yani pindi maji yatapojaa katika ile jahazi litapotaka kuzama, hatoangamia yule aliyotoboa tu, bali wataangamia wote. Ndio maana Allah akasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haitowasibu wale waliofanya dhulma peke yao. Kwa hiyo inapokuja fitna lazima mfanye ijtihada ya kuizuia kwa pamoja, kwa sababu haitomwathiri peke yake yule mwenye kufanya nini, mwenye kuileta fitna. Alfitnatu ashaddu min alqatl, kwa sababu fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Sasa lazima tuibainishe haki, tuizungumze haki, kwa sababu ikija fitna itatusibu sote matabibu wa kisharia. Kwa hiyo huyu mtu amekuwa akikhadaa Waislamu katika video zake kwa kuwaonyesha kuwa anafukua vitu, anafukua uchawi. Moja katika klipu tutaiweka na mtaishuhudilia
Kifanya Dr. Sharif Daus Al-Kadri ni katika kutafuta sasa kile ambacho kimefukiwa hapa na wachawi ambao wao wamehifadhi vitu vyao.
الصلاة هل الفلاح حي الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا ملك الملك يا الله يا ملك الملك يا الله قل رب الفلق من شر ما.
Kamata, kamata, kamata. Kamata, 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 kamata. Toa uchawi, toa uchawi. Toa wanga, toa wanga. Naomba watu wakae, naomba watu wakae. Kaeni chini. Kuna baba mmoja anafuga misukule 70 hapa.
wapi katika kitabu na sunna inasemekana akikamatwa mchawi anyolewe kipara. Wapi imesemwa hiyo?
Allahu Akbar.
Si tunaona mambo yanafanya waganga wa kienyeji, wa kichawi, wakikamata wachawi ndio wanawanyoa vipala. Ye naona anamnyoa mtu kipala ambaye kamkamata uchawi. Ni khilaf sunna. Hii ina khalif kitabu na sunna. Hakuna tiba aliyoasisi Mtume ya sampuli kama hiyo. Kwa hiyo nasaha tunatoa kwake zidi yake na wengine ambao wapo nyuma yake pia wenye kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Hiyo si katika dini. Hakuna dini aliyoiasisi Mtume wala tiba ambayo kaipitisha Allah na mtume wake na wanachuoni wetu ambao wameikaiangalia wakaipitisha katika sharia ya mambo ya kumkamata mchawi eti kumnyoa kipara. Tunaona kabisa hii ni khadaa, huyu mtu yupo mbali na tiba ya kisharia. Na alkadhalika, ndugu zangu katika imani, ana mengi ya kuzungumzwa, lakini hayo mambo ya kufukua fukua vitu na kusema anatoa misukule mara anakamata watu anawanyoa vipala, si katika tiba ya kisharia, sio katika tiba ya kisharia. Hii ni khiana, ni kuwahadaa Waislamu. Na leo tunaona wakina mama wengi wanajaa katika mihadhara yake, ima kutokana na ujinga, kutokufahamu na kumjua huyu mtu kwa vile mavazi yake ya Kiislamu, wakaamini kuwa ni katika watu wa haki, maona, pasina kuwa na ile ufumbuzi wa kufahamu masail mbalimbali ya kisharia, kwa sababu nayo ufahamu mchache Katika dini nao ndio unasababisha kuleta madhara, kama Ibn al-Qayyim anavyosema, anasema su'ul fahmi anillahi wa rasuli aslu kulli bid'atin wa dalalatin nasha fil islam bal huwa aslu kulli khilafin fil usul wal furu'. Anasema su'ul fahmi anillahi wa rasuli, ufahamu mbaya zidi ya Allah na mtume wake, aslu kulli bid'atin wa dalalatin nasha fil islam, ndio asili ya kila bid'a, kila asili ya kila uzushi na upotevu katika unaoenea katika Uislamu. Bali huwa aslu kulli khilafin fil usuli wal furu'. Na alkadhalika, bali si hivyo tu, bali ndio miongoni mwa mizizi katika kwenda mizizi katika khilafi fil usuli wal furu', katika kukhalifu, katika kukhalifiana katika misingi na mizizi yake. Kwa hiyo lazima ifike hatua, ndugu zangu katika imani, tuisimamie haki na tuwaambie wale watu ambao wanamuona mtu huyu yupo katika haki kwa kitendo cha kuwa na suul fahm na uchache wa ufahamu. Suul fahmi anillahi wa rasuli aslu kulli bid'atin wa dalalati nasha fil islam, bal huwa aslu kulli khilafin fil usuli wal furu', bali pia ni asli ya khilafu katika kila usuli, masala ya kisharia. Sasa ndani yake lazima ifike hatua sisi tuzungumze, huyu mtu ni dajjali, ni mtu muongo, si mkweli katika tiba zake. Lazima tuseme kwa kinywa cha wazi kabisa, tiba zake zinakhalifiana na sharia. Maona, kama ana uchache wa kuelewa tiba za kisharia aje afundishwe, au tutamtajia baadhi ya vitabu arejee akasome. Miongoni mwa vitabu ambavyo anaweza kusoma akaelewa ruqya ya kisheria na tiba za kisheria, ikiwemo kitabu hichi Minhajul Qur'ani. Kitabu kizuri hiki kimetungwa na wanachuoni, kikawekwa kila kitu, tunaona ule ukubwa wake, hakuna kilichoachwa. Anaweza kusoma kitabu hiki, akasoma As-Sarimul Battari, akasoma kitabu chengine Minnatur Rahmani fi Ba'd al-Asrar al-Qur'ani. Vitabu vipo vingi vya kisheria ambavyo anaweza kurejea akasoma na akaweza kuelewa tiba ya kisheria ni ipi, pasina kuchanganya mambo ya uganga na ukishirikina na akaleta katika Uislamu. Hii ni makosa. Kwa hiyo hata tukiona kuna kundi, ana kundi kubwa la watu wanaohudhuria katika majalisi zake za dua, hii ndani yake ni moja katika bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik na Abi Huraira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anasemaje? Sayati ala nasi sanawatun khuddaatun, zitakuja sayati ala nasi, Mtume anasema zitakuja, utakuja wakati sanawatun khuddaatun, miaka ya watu warongo, waongo. Yusaddiqu fiha alkadhib, atakayesadikishwa wakati huo ni mtu muongo, yani muongo ataonekana mkweli, watu watakimbilia kwake. Wayukadhibu fiha sadiqun, na yule atakayekadhibishwa kuonekana ni muongo ndio katika wakweli, yani mkweli ataonekana muongo. Hiki tunachokisema kutapatikana watu watakuja, watapinga. Maona, hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani watu wakizungumza ukweli ambao unahusiana na sharia wataonekana ni waongo. Wataonekana ni nini? Waongo. Hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayutamanu fiha alkhainu, na atakayetangulizwa na kuaminiwa atakuwa ni mtu khain, mtu muongo. Wayukhawanu fiha alaminu, yani atakayewekwa pembeni kutokuaminiwa mkweli na muongo ndo ataaminiwa. Wayuntiqu fiha Ruwaibidha, kisha Mtume akasema atazungumza mtu ambaye anaitwa Ruwaibidha. Qila wama Ruwaibidha ya Rasulullah, akaulizwa Mtume ni nani huyo Ruwaibidha ya mjumbe wa Allah? Mtume akasema rajulun tafih, ni mtu wa daraja ya chini kabisa, yani ni kama kidudu kile ambacho hata akifahamiki jina lake, ni kama herufi la mahalla lahu min al-i'rab, ambayo haina i'rabu yoyote. Mruun tafih ni kijidudu mtu, rajulun tafih, mtu wa daraja ya chini kabisa.
Mtu ambaye hata kuyasoma maneno yake Allah na mtume wake hawezi. Nilikuwa naangalia ile klipu katika ule mbuyu jinsi anavyosoma hiyo azana, subhana limaliki nnas, makosa kibao anaposoma hiyo mawaidhataini, subhana limaliki nnas, makosa kama yote. Leo mtu kama huyu, Mtume anasema rajulun tafi, mtu wa daraja ya chini kabisa, yatakallam fi amri al-am, atasimama na kuzungumza kwa ajili ya niaba ya watu. Sasa lazima ndugu zangu katika imani tuchunguze na tujue kuwa haya masala ni mazito na lazima ifike hatua tuuseme ukweli. Ukweli usemwe hata kama utakuwa ni mchungu kiasi gani, lakini umezungumzwa. Sasa tunampa nasaha atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mengi mengi, yapo mengi sana ya kuyazungumza, lakini tunasema tu kwa ikhtisar, kwa uchache, atubie, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arudi kwa Allah, afanye tiba za kisharia. Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku, awe katika wakweli, asiwaongopee na kuwafanyia khiana Waislamu kwa kufanya kuwa anafukua vitu hali ya kuwa si kweli. Shekhe hapa alikuwepo moja katika tukio na aliwakuta wakati wa usiku, atasema hapa, na shekhe yupo tayari hata kuwapa mbele yenu nyinyi Waislamu, yupo tayari kuwapa kwa msaafu, kwa kushika msaafu mbele hapa, kwa kuyashika maneno yake Allah na kumwapia Allah ya kuwa yeye aliwashuhudilia wakifanya hilo tendo. Na si hapo tu, mpaka leo bado wanamsumbua kwa kumtaka wampe pesa kiasi cha 500,000, apewe 500,000 ili afute yale maneno ambayo aliyazungumza katika moja ya channel, ya kuwa arudi aseme kuwa kile alichokizungumza sio kweli. Wanamhadaa hivyo na kutaka kumpa pesa. Hapa mbele yetu leo atashika msaafu na kuapa, na sisi tunasema kama huyu mtu yeye anasema anachokitoa kweli ni kweli, hafanyi anachochimbua huko katika mibuyu si wapi ni kweli, si tupo tayari na yeye atoe klipu, ashike msaafu aape, au la, hapo haitotosha, tukutane uso kwa macho, tuwapizane na tuachiane laana hapo. Sisi tutaapizana, tupo tayari kuwapizana naye kwa ajili ya Allah. Na hii ndo moja katika mafundisho ya Qur'ani. Mafundisho ya Qur'ani, watoke wao na tutoke sisi, tukutane pahala tuwapizane na kuachiana laana hapo, kama kweli yeye awafanyie khiana Waislamu. Na kama hatoshika msaafu kwa alipokuwapa, hapo ndo mtakili uongo wake. Na kama pia hatokubali kujitoa kuja mbele yetu kuwapizana, hapo pia mtakuwa mmejitosheleza kuwa huyu mtu ni muongo na anawahadaa Waislamu. Kinyume chake atapokili, basi tutamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini macho yetu yameona, shekhe macho yake yameona ule uongo wake alikuwa akiufanya katika lile eneo ambalo alikuwa akiishi. Nadhani kwa nasaha hizi chache ujumbe huu umfikie huko alipo, na akiwa tayari ashike msaafu kama ataposhika shekhe kuwapa. Mimi nampa msaafu shekhe ashike na aape hapa mbele yenu, na atatueleza tule tukio jinsi lilivyotokea kwa ikhtisar, kisha ataapa, kisha baada ya hapo nitamalizia nasaha za mwisho katika hili. Ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Mimi nampa shekhe hapa, ataapa kwa hiki kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, akishike na amwapie Allah. Haapii hiki kitabu, anashika kutoka na uzito haya maneno.
Sahihi.
Sawa? Make kuapa kuiapia Qur'ani sio sawa.
Sio sahihi.
Aape, anashika kwa kutilia ule uzito kwa kile ambacho anamwapia Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama nilivyotangulia kusema katika baadhi ya rekodi yangu, nilitumia kwa njia ya simu na kurusha kwenye mitandao mbalimbali. Mimi ni mfanyabiashara katika eneo la Mtongani.
No macho.
Kwa hiyo ilipita ile PA matangazo katika gari aina ya keri, wakipita wakitangaza na wakiwafahamisha wafanyabiashara mbalimbali kwamba wachote michanga kwenye eneo lao la biashara, na wananchi mbalimbali wachukue maji kwenye chupa, kwenye madumu, wachukue maji waende nao katika eneo la tukio. Kwa hiyo lile tangazo mimi sikushughulishwa nalo kwa sababu si moja katika kuamini hayo mambo. Mimi naamini Allah peke yake ndio mtoa riziki, na kama nimenasa katika hivyo basi nitamwelekea yeye pekee. Sasa katika ufanyaji wangu wa biashara deliver, kusafirisha biashara ya aina ya gesi, nilikuwa nimepeleka eneo moja la Lelini Villa, na huko huko ndo ambapo shughuli zangu huwa nafanyia eneo la Villa. Kwa hiyo nikapita katika uwanja ambao wao Kwamba siku yao ya tukio nataka kufanyia hapo, ambalo ile tangazo linalopita mitaani. Kwa niliwakuta hao vijana wakiwa wanachimba, yeye mwenyewe hakuwemo, isipokuwa kuna vijana niliwakuta wakiwa wanachimba, na niliwafahamisha mashehe, hii mnafanya nini katika jambo hili, kwa sababu ni watu ambao kwa macho nawafahamu. Wakasema shehe bwana, sie tuache, tuna shughuli yetu hapa. Kwa nikawakuta na hicho kifaa ambacho walikifukua siku ile, kwa hapo tayari kwa ajili ya kukipandikiza. Nikamwambia shehe, hii mnachokifanya sio kitu kizuri. Wakamwambia bwana shehe, wewe endelea na shughuli zako na sisi tupo na shughuli zetu. Wallahi wa billahi taala inawapia. Wanasema bwana, mimi sisi tupo katika shughuli zetu, wewe endelea na shughuli zako. Kwa hiyo basi nikawaacha, nikaondoka. Nilikuwa na pikipiki, nikapanda pikipiki yangu na mtungi ule nikachomoka. Sasa siku ya tukio walohudhuria, ikatokea tukio ambalo kile kitu ambacho walikipandikiza siku ile ndo wakasema wao wamekifukua kwa siku ile. Wallahi wa billahi wa tallahi, na wapia Waislamu, huyu mtu ni mzushi, huyu mtu anafanya gushi, anafanya uzushi katika Uislamu, si mkweli katika hayo. Na bado tu pale katika biashara zangu nazozifanya, kuna akina mama alikuwa anapita kutoka kwake akirudi, wakawa wanasema shehe, kuna unga ametugea, anasema sio ana unga wa ngende. Nikamwambia masuala haya yanatoa wapi katika Uislamu? Hayapo. Kuna baadhi ya wamama walikuwa wakienda kule, lakini alhamdulillah kidogo wanajitambua. Walikuwa wakirudi pale katika biashara zangu wanafanya kama istizari, wanafanya kuzungumza, sema shehe, mbona yule shehe mwenzenu kama anapotoka? Maana anaweza akaja pale magharibi baada ya swala ile swala magharibi inaanza, yeye haachii mic, yani anaendelea tu kuzungumza na watu mpaka isha inaingia, kwamba haachii, na maana muda wa swala yote, vipindi vya swala vyote vinampita huyu bwana, yupo katika jukwaa anafanya kuzungumza na wananchi, magharibi insha inampita, yuko pale pale. Mimi nikauliza kwani yeye mwenyewe anaingia saa ngapi? Anasema yule mwenyewe anaingia jioni, anaweza kaingia hivyo magharibi au kabla ya insha, lakini ukifika muda wa swala hatuwaoni labda kutoka, wanasimamisha kwamba tuende tukaswali alafu turudi. Nikamwambia huyu mtu yupo katika maslahi yake binafsi, sio katika vitu ambavyo katika Uislamu vipo. Kwa hiyo mashehe, kama nilivyotanguliza awali, nimesema ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, huyu mtu anafanya vitu vya uzushi na havipo katika Uislamu. Mimi sio tabibu, mimi sio dokta. Labda huenda ikatokezea akasema yule labda ni dokta naye anatibia, anafanya rukia, anafanya nini, labda anamuonea husuda. Mimi sio dokta. Mimi nilipendelea kujitokeza tu kusema kuwafahamisha Waislamu kwa kutuma clip. Nilirekodi kwa njia ya simu, kuna mtu alikuwa ananifanyia kwa njia ya simu, nikaituma kwenye mitandao. Sehemu mbalimbali watu waliiona na wengine wakaniita kama alivyoniita shehe katika kuzungumza nao, kutoa ushahidi, niliwafahamisha. Na bado haifai kutokana na pale pale dukani, mimi niko dukani pale pale maeneo ya msikitini, walinijia watu wawili, Allahu yaalam kama ni katika watu wake au yeye mwenyewe sio. Akasema bwana shehe, sisi tunakuomba yale maneno ambayo ulizungumza kwenye mtandao uyakanushe, usema mimi labda kuna shehe fulani hivi alimtaja kwa jina na muhifadhi, alimtaja alisema Shehe Shafi kwamba Shafi mimi alisema alinipa hela kwamba huyu bwana nizungumze sio mkweli, kwa hiyo tunakupa si kiasi cha hela cha 500,000, sisi tuko tayari, hata shehe tutamwambia akupe hela. Nikamwambia mimi kupangua ile kauli yangu sitaki, na Allah kama atanipa hiyo riziki ambayo mnaniambia atanipa kwa njia nyingine, lakini si kwa njia hii. Kwa hiyo tulizungumza katika maneno hayo. Siku ya pili tena kuna mtu mwingine alikuja akasema bwana shehe amesema atakuja kukuona, lakini bora ujirudi kwa sababu ile shehe mashallah yule ana watu, ana mabouncer na anaweza akakupeleka hata polisi. Nikamwambia Allah akikadiria hayo yanikute, yatanikuta, na Allah akikadiria mimi asinikute hayo hayanikuti. Kwa hiyo katika yote na yote ukweli niliozungumza ni huo. Simuonee husuda anachokifanya, lakini nilichokiona na kizungumza kwamba huyu mtu si mkweli, anafanya gushi katika dini, anaadaa watu kiakili na anafanya uzushi katika Uislamu. Si mkweli, wallahi wa billahi wa taala, si mkweli huyo mtu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama tulivyomsikiliza shekhe akizungumza kwa uchungu kabisa kwa ajili bitighaa maridhatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kumridhisha yoyote wala kutaka chochote. Na mimi nimependa kumuita huyu kwa sababu ningezungumza mimi tu kwa vile ni tabibu, ningesema labda hasadi, chuki kama alivyotanguliza shekhe kusema, lakini tunasema huu ni ukweli na hii ni haki, na Allah atakwenda kutuuliza fatusalu yawmal qiyama, na tutakalao kama tutaacha kusema Allah atatuuliza. Mwisho nipendelee kumalizia nasaha zangu kwa mashehe wenye kumuunga mkono huyu Sharifu Firdausi. Tunamuita Sharifu kwa sababu mwenyewe ndo amechagua kujiita hivyo. Tunamuita hivyo hivyo kwa vile ndo hivyo kashachagua, japo ni feki, lakini tutamuita kwa jina lake ili atambulike. Sawa. Nasaha kwa mashehe ambao wenye kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, mimi ninasema wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Kupitia hili wanaweza wakavunja heshima yao hapa duniani na ikawapelekea kupata hasara siku ya Kiyama. Ima kama kwa kutumia pesa, maana wengine anawatumia kama shekhe kafatwa tu abadilishe maneno yake atapewa 500,000. Hatujui hao wengine wanapewa kiasi gani. Wallahu a'lam. Allah ni mjuzi katika hili.
Isipokuwa nasaha zidi ya mashehe wakubwa. Sipendi kuwataja majina yao kwa sababu ni watu ambao wenye heshima kubwa kwenye nchi yetu, wamefanya mengi makubwa sana. Sasa wasiyabatilishe matendo yao makubwa hayo na wakaufuta wema wao kwa watu na wakapoteza uaminifu wao kwa watu kwa ajili ya kumhami mtu mmoja kwa kiasi kidogo cha pesa ambacho kinaisha kwa siku moja, siku mbili, hawatokuwa nacho. Lakini wakavunja heshima yao ya muda mrefu walioitengeneza kutokana na juhudi yao ya dini walioifanya katika nchi yetu. Napenda kuwanasihi mashekhe zangu, wahadhiri ambao mmefanya kazi kubwa katika nchi yetu. Watu wengi wamepata hidaya, wameingia katika dini kupitia nyinyi. Sasa chungeni. Allah anasema wala tubtilu a'malukum. Allah anatuambia msizibatilishe amali zenu, msiziharibu, msiharibu matendo yenu. Msiharibu matendo yenu. Kulinda heshima ni jambo kubwa sana. Kulinda heshima ni jambo kubwa sana. Kuitafuta heshima ni kazi, lakini kuibomoa heshima yako sio kazi. Sasa nasaha, muogopeni Allah. Wallahi fatusalu yawmal qiyama. Wallahi mtakwenda kuulizwa siku ya kiyama kama hamkusimama na kuizungumza haki dhidi ya huyu kijana. Kama hamkulizungumza haki dhidi ya huyu kijana, wallahi Allah atakwenda kuwaulizeni siku ya kiyama. Na kuna hasara kubwa siku ya kiyama. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna, wale wenye kunyamazia yale ambayo tumeyateremsha, min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab, kisha wasibainishe kwa watu walio ndani ya kitabu yanahusiana na Uislamu. Ulaika yal'anuhumullah, watu wao wamelaaniwa na Allah. Wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na kila chenye kulaani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wa aslahu, na wakafanya sulhu, wa bayanu, na wakabainisha ukweli. Sasa wale mashekhe ambao mliotoka kumtetea kisha kwa ajili ya kupata luqmatul aish, ya kupata chochote kitu, mkitarajia kuwa baadaye mtafanya istighfari, Mungu atakusameheni. Wallahi Mungu hawezi kuwasamehe isipokuwa kwa sharti hizi tatu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wabayanu. Illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale waliotubia na wakafanya sulhu, wabayanu, na wakabainisha ukweli. Allah anasema faulaika atubu alaihim, au ndo wametubia kweli kwa Allah, wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwenye kukubali toba zao. Bimaana kinyume na hizi sharti tatu, yani ukawahadaa Waislamu alafu ukakaa pembeni na tasbih yako, Mungu pale ndo hivyo tena pesa hizi, astaghfirullah astaghfirullah. Mungu hawezi kukusamehe kwa sampuli hiyo, isipokuwa urudi tena, kama ulitumia media, urudi katika media ubainishe ukweli katika hili. Aya nyingine Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, wale wenye kunyamazia yale ambayo Allah ameyatelemsha yaliyo ndani ya kitabu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia. Wayashtaruna bihi thamanan qalila Allah anasema faulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi yashtaruna bihi thamanan qalila fama yakuluna fi butunihim illa an-nar. Allah anasema wale wenye kunyamazia yale ambayo tumeyateremsha yale ndani ya kitabu kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia, Allah anasema fama yakuluna fi butunihim illa an-nar, awali hawajazi katika matumbo yao isipokuwa moto. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda wal adhabu bilmaghfira fama asbarahum ala an-nar. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, wale wenye kunyamazia yale ambayo yameteremshwa yaliyo ndani ya kitabu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia, wakashindwa kubainisha ushirikina, uovu wa mtu kwa ajili ya kupata, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia. Tunawaambia, Allah anawaambia fama yakuluna fi butunihim illa an-nar, hawali hawajazi katika matumbo yao isipokuwa moto. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, wala Allah hatosema nao siku ya kiyama.
Wala yuzakkihim, wala hatawatakasa, wala hum adhabun alim, na juu yao kutakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Ulaika alladhina ishtarau ad-dhalalata bilhuda, na hao ndio watakuwa miongoni mwa wale walionunua upotevu baada ya uongofu. Wal adhaba bilmaghfira, na adhabu pasina msamaha. Fama asbarahum ala an-nar, wana kitu gani wanachokisubiri zidi ya moto? Kwa hiyo mashekhe, Allah Allah, muogopeni Allah, kuweni katika wakweli. Pesa utamu wake haziwezi kuisha. Heshima yenu ni kubwa kuliko thamani ya pesa. Pesa zenyewe unakula leo, kesho zinakwisha, lakini utu wako hautoisha na dhambi. Albirru la yabla, wema uoze, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Kuna siku ambayo Allah ameiandaa, anatuambia wattaqu yawma turjauna fi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ilipo kwa kile walichokifanya na Allah hatomdhulumu yoyote. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, iogopeni siku ambayo Allah anatuambia yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila nafsi itakuta katika yale ambayo ameyafanya yameorodheshwa. Wama amilat min su, hata katika matendo yake mabaya ya uovu atakuta nayo yameorodheshwa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani baina yake na ule ubaya wake utenganisho umbali mkubwa, na jambo hilo halitowezekana. Mtatamani tena kurudi duniani kuyasawazisha yale au kuyafanya mlioyaacha, jambo hilo halitokuwepo. Allah anasema hata idha jaa ahadakumul maut, mpaka atapomjia mauti mmoja wenu, qala rabbi irji'uni, kisha mwambie Allah, ya Rabbi nirejeshe tena mimi duniani, la'alli a'malu salihan fima tarakt, kuna matendo mema nimeacha sikuyafanya, nirejeshe tena Mola wangu. Allah akamwambia kalla, hilo jambo haliwezekani. Innaha kalmatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hayo ni maneno tu unayasema, lakini wewe utakaa katika maisha ya barzakh mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Jambo la kurudi duniani kusawazisha na kufuta yale ambayo uliyaacha katika madhambi na kufanya mema, fursa hiyo hakuna. Sasa tunasema amsun kadimat, jana mashekhe zangu tuelewe imekufa, waliyaumu fi sihaq, na leo ipo katika kutumika. Angalia leo yako unaitumia vipi. Wa ghadan lam yulad, na kesho haijazaliwa, kwa sababu hakuna atakayefika kesho. Kwa hiyo haraka kuzisawazisha jana zetu na kuzitumia leo zetu vizuri, na tusitarajie kufika kesho. Amsun kadamat waliyaumu fi sihaq wa ghadan lam yulad, jana imekufa, leo haijazaliwa, leo inatumika na kesho haijazaliwa. Allah Allah, mashekh, lindeni heshima zenu, yazuilieni, zuilieni matumbo yenu, rizikeni kwa kile kidogo ambacho Allah amekukadarieni, na simameni na wakweli, na simeni ukweli. Allah tabaraka wa taala atakusimamieni, Allah atakujalieni ulimi wenye kusikilizwa na kutiiwa kwa Waislamu. Allah atakulindieni heshima zenu, na Allah atakunyanyueni daraja zenu duniani na siku ya kiyama peponi. Inshallah, nadhani kwa maneno haya mashekhi mtakuwa mmenielewa, nami napenda kuwaombea msamaha kwa yale ambayo mmeteleza. Allah akusameheni. Napenda pia kumwombea msamaha huyu kijana Sharifu Firdaus, Allah amsamehe na amjalie uongofu, amjalie hidaya, kwa sababu hakuna anayependa kumwona mwenzie anakwenda motoni. Lazima tutakiane kheri, tuombeane kheri, na pia tuambiane ukweli, yani ukweli usemwe, na pia dua za hidaya watu waombe kumwombea Allah amuongoe. Hatupendagi kuyazungumza mambo haya, lakini inapofika asabru lahu hududun, asabr lahu hududun, subira nayo inafika hatua ina mipaka, inafika hatua nasi wale watu wanyonge ambao hatupendi kuyasema inabidi tuseme. Ukimwona mtu paka anasema, basi maji yashafika shingoni. Kwa hiyo tumesema kwa uchungu kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah, si kwa ajili ya kutafuta chochote katika vitu vya kidunia. Kufikia hapa niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.